Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuna watu huwa wanahubiri
There are people who preach
ambao ni watumishi wa Mungu
who are men of God,
kwamba mtu kishaokoka
that once a person is saved,
roho yako inaenda mbinguni.
your spirit will go to heaven.
Ni kweli kabisa unachokisema.
That is very true.
Mtu yeyote ukishaokoka
If a man is saved,
roho yako inaenda mbinguni.
your spirit will go to heaven.
Kuna swali tunatakiwa kujiuliza.
But there's a question we must ask ourselves.
Kama mtu ukiokoka,
If one is saved,
kama Mungu angekuwa na shida ya wewe kwenda mbinguni, singekuchukua hapo hapo.
if God wanted you to go to heaven, he would just take you there and then.
Kuna sababu kwa nini kakubakisha kwenye hii dunia.
There is a reason why he has left you here on earth.
Kakubakisha ili ulitumikie kusudi lake Mungu.
He has placed you here so that you can serve his will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kusoma kwenye waraka wa tatu wa Yohana
We're going to read from the third book of John,
mlango wa kwanza mstari wa pili.
chapter 1, verse 2. We're reading from the third book of John, chapter 1, verse 2.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Watu wengi wanasomaga huu mstari hivi.
Most people read this verse.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote
Dear friend, I pray that you may enjoy good health,
kama vile roho yako ifanikiavyo.
just as your soul also flourishes.
Yohana alikuwa anaelezea wapendwa,
And John was speaking about his fellows,
sio watu wa kimataifa.
not worldly people.
Ndio maana akawaita mpenzi.
That's why he said, dear loved one.
Kwa kama ni neno la Mungu linasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
So if the Bible says, beloved, I pray that you succeed in all things
na kuwa na,
and also be in good health.
ukifanikiwa tu bila kuwa na afya, jua kabisa afya yako itachukua zile mali zako.
If you succeed without having proper health, your health will take away your success.
Kwa neno la Mungu linasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
The Bible says, beloved, I pray that you may prosper in all things.
Kuna wale watu wako kwenye ngazi ya 4. Mnaijua ngazi ya 4?
There are people who are on the fourth floor. Are you aware of what the fourth floor means?
Nyosha mkono juu, ngazi ya 4.
Raise your hand if you're aware of what this means.
Watu wenye umri zaidi ya miaka 40.
People who are above 40 years of age.
Mnatakiwa makini sana
You must be very cautious.
kujua kitu gani unaweza kula na kitu gani unaweza kuacha.
Be cautious of what to eat and what not to eat.
Sio kasema, huyu mchungaji bwana sio wa kiroho.
You better not end up saying this pastor is not spiritual.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni muhimu sana ukishakuwa kwenye hiyo ngazi ya 4 kujua kabisa kuna vitu gani utakula, kuna vitu gani hautakula,
It's important when you're at level 4 to be mindful of what to eat and not to eat, so that you may have good health
ili uweze kuwa na afya na ili uweze kumtumikia Mungu wako.
and so that you may serve God.
Kuna kipindi
There was a time nilikuwa na ndoto.
I had a dream, na kwenye hiyo ndoto
In that dream,
nilikuwa napigana na watu wengi sana
I was fighting a lot of people.
nikiwa nimepanda farasi na nilikuwa na sime.
I was riding a horse and I had a sword.
Kwa nikawa nawapiga wale watu, nawapiga kweli kweli.
And I was really fighting those people.
Alafu ghafla mtu mmoja akamkata yule farasi wangu.
Suddenly, one person cut
Yule farasi akaanguka chini.
my horse with a sword and he fell down.
Kwa hiyo lile jeshi lote likanizunguka.
So the whole army surrounded me.
Alafu ghafla nikashtuka.
And suddenly I woke up.
Wakati naitafakari ile ndoto,
As I was contemplating about that dream,
Roho Mtakatifu akaniambia,
the Holy Spirit told me,
farasi wako ndio mwili wako.
your horse is your body.
Kama unataka kumshambulia shetani ukiwa na huu mwili,
If you want to attack the devil with this body,
Jua kabisa farasi wako ndio, mgeukie mwenzako.
Understand that your horse is your body. Tell your neighbor.
Kama alikuwa kibonge kama mimi, mgeukie tena.
If your neighbor has weight like me, turn to them again.
Vitu viwili kuhusiana na Mungu.
There are two things concerning God.
Kitu cha kwanza,
The first thing,
Mungu ni Mungu wa wakati.
God is a God of times and seasons.
Mungu huwa hafanyi vitu kienyeji.
God does not do things abruptly.
Mungu ni Mungu wa wakati.
God is a God of specific timing.
Kitabu cha Habakuki
The book of Habakkuk,
mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 3.
chapter 2, verse 1 to 3. We are reading from the book of Habakkuk, chapter 2, verse 1 to 3.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia, na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Maana njozi hii bado ni wakati ulioamriwa.
For the vision is yet for an appointed time.
Kwa manake hata njozi zina wakati wa kutimia.
So even a vision has a time to be fulfilled.
Mungu anafanya kazi kwenye wakati.
And God works within a specific time. Let's also look at the New Testament.
Yohana 7 mstari wa 6.
John chapter 7, verse 6.
Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu anaongea.
Praise the name of Jesus. This is Jesus speaking.
Anawaambia kwamba nyinyi mnafanyaga vitu kwa wakati wenu.
He tells them, you do things at your own time.
Wakati wenu uko muda wote.
Your time is always available.
Lakini mimi nina wakati wangu.
But I have an appointed time.
Nisomee tena kutoka Mwanzo
Read from the book of Genesis,
18, 13 mpaka 14.
chapter 18, verse 13 and 14. We're reading for the book of Genesis, chapter 18, verse 13 and 14.
Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana, nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nazidi kukuonyesha kwamba Mungu anafanya kitu kwa wakati.
I continue to show you God works according to timing.
Nisomee kitabu cha Ayubu
Read the book of Job,
mlango wa 7 mstari wa 1.
chapter 7, verse 1.
Mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi, na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa?
Biblia inasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi?
The Bible says, is not man forced to labor on earth?
Anauliza swali.
He is asking a question.
Kuna wakati wa kupigana vita
There are times for battle,
na kuna wakati wa kula yale matunda uliotokana kupigana nayo vita.
and there are times to reap the fruits of the battle.
Haiwezekani Januari mpaka Disemba wewe unapigana vita.
It is impossible from January to December for you to be constantly in battle.
It is impossible. Miaka 5 wewe unapigana hiyo vita.
For 5 years, you're just in constant battle.
Nilikuwa Iringa,
I was in Iringa.
nikawa introduce kwa kaka mmoja.
I was introduced to a gentleman.
Yule alikuwa ana introduce akasema,
The one that introduced me said,
huyu ndio chief commander.
this is the chief commander.
Nikamuuliza, kwa unamaanisha nini?
And And I asked what he meant.
Akaniambia anapigana vita isiyokuwa kawaida.
He said he fights battle.
Kwa hata wewe ukiwa na vita yako unaileta kwake.
So even when you have your battle, you bring it to him.
Unakuwa kuna shida kidogo kwenye eneo la uelewa.
There's a problem in the area of understanding.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haiwezekaniki kabisa.
It is absolutely impossible.
Unapigana vita, labda ni vita tu ya ajira.
You're fighting a battle, example, a battle of career areas.
Ukiona umekamilisha ile vita,
Once you're about to fulfill the battle,
ni wakati wa kula matunda kutokana na ile vita.
it's the time for you to reap the fruit of that battle.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hata mhubiri anasema
So even the book,
kwamba kuna muda na wakati wa kila jambo chini ya jua.
there is a time and a season for everything under the sun.
Bi yake anasemaje?
Na siku zake, je, si kama siku za mwajiriwa?
Umeona? Anasema na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa?
And are not the days like those of a hirer, an employee?
Maana mwajiriwa anaenda kufanya kazi, lakini kuna kipindi cha kunufaika, kuna kipindi cha mshahara.
Because an employee goes to work, but for a specific time, there is a time to benefit.
Kwa hiyo Mungu siku zote
So every day and all the time, God,
anafanya kazi kwa muda na nyakati.
He works during specific times and seasons.
Namba 2,
Number two,
maono au mafunuo au nabii au ahadi au ndoto
a vision, prophecy, promises, or dreams
vimewekwa kwa muda maalum.
are placed for an appointed time.
Kuna muda wa kutimia huo unabii.
There is a time for them to be fulfilled.
Kuna muda wa kutimia kwa hayo maono.
There is a time for the vision to come to pass.
Kuna muda wa kutimia kwa hizo ndoto.
There is a time for that dream to come true.
Kwa kama una unabii,
So if there's a prophecy you have,
kama una ndoto, jua kabisa kuna muda maalum.
if you have a dream, understand there is a specific time,
Na huo muda maalum ni kwa ajili ya kutimiza ndoto yako.
and that time is for the fulfillment of your dream.
Ngoja tuangalie kwa habari ya ndoto ya Farao.
Let's look at Pharaoh's dream.
Farao aliota ndoto,
Pharaoh had a dream,
na hiyo ndoto ikaja mara mbili kwenye kichwa chake.
and that dream came to him twice.
Alipoamka, ndoto ikamfadhaisha sana.
When he awoke, the dream made him so disheartened.
Kwa hiyo akaamua kuwaita waganga
So he called upon the sorcerers and people who are wise,
na wenye hekima, akawaambia wampe tafsiri
and he asked for an interpretation of the dream.
ya ile ndoto. Si mnakumbuka ndoto aliyoiota, eh?
You remember Pharaoh's dream?
Kwa wale waganga na wenye hekima, hakuna hata mmoja aliyeweza kuitafsiri ile ndoto.
So the sorcerers and the wise men, none of them was able to interpret the dream.
Kama aliwaita waganga na wenye hekima,
If he called sorcerers and wise men, it means he was aware
maana yake alikuwa anajua ndoto yote akiota anawaita waganga na wenye hekima na wanamtafsiria.
that if any dream, he was to call the wise men and sorcerers and they would interpret for him.
Maana asingewaita waganga na wenye hekima,
Because if he hadn't called them,
kwa sababu alikuwa anajua kwamba kila nikiota ndoto nitawachukua waganga na wenye hekima watanitafsiria.
because he was aware that each time he dreamed, he would call the wise men and sorcerers and they would interpret the dream.
Kwaona kwenye hii ndoto akaamua kuwaita waganga na wenye hekima,
So in this dream, he called the wise men and the sorcerers.
lakini Mungu aliwaficha wasijue tafsiri ya ndoto.
But God, he kept the translation of the dream from them.
Lakini tunajua habari ya Yusufu,
But we are aware of Joseph.
alikuwa gerezani,
He was imprisoned.
akaitwa kuja kutafsiri ndoto,
He was called to interpret the dream.
na akaingia kwenye kutafsiri ile ndoto.
And he interpreted the dream.
Akamwambia, Mheshimiwa Mfalme,
He told the king,
ndoto uliyoiota,
your dream,
hizo ndoto mbili ulizoziota zina maana moja.
your two dreams have one meaning.
Akamwambia kutakuwa kuna miaka 7 ya shibe,
Told him there would be 7 years of plenty,
lakini kutakuwa kuna miaka 7 mingine ya njaa.
and there will be another 7 years of famine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Akamwambia kutakuwa kuna miaka 7 ya shibe,
There will be 7 years of plenty
lakini kutakuwa kuna miaka 7 mingine ya njaa.
and 7 more years of hunger.
Yusufu aliamua kumtafsiria hivyo.
Joseph decided to interpret that way.
Lakini Yusufu alikuwa ana hekima zaidi.
But Joseph had a lot more wisdom,
Kwa sababu mfalme angesikia kwamba kuna miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa,
because the king, if he had heard of the 7 years of plenty and famine,
angesema wacha tu enjoy tu miaka 7 ya shibe,
he would have said, let's enjoy the years of plenty.
ikija miaka ya njaa kila mtu atajipanga.
In the years of hunger, everyone would fend for themselves.
Lakini hekima iliyokuwa ndani ya Yusufu,
But the wisdom within Joseph,
ona kitu alichokisema.
see what he said.
Baada ya Yusufu kutafsiri ndoto, akamwambia kitu kimoja. Akamwambia atafutwe mtu mmoja, na huyo mtu mmoja kwenye miaka 7 ya shibe
It was ordered for one person.
awe anaweka chakula,
So Joseph advised for one person to be sought out,
ili ikifika miaka 7 ya njaa
to store food within the years of plenty, so that in the years of hunger,
kusio kuna shida hapa Misri.
there would be no troubles of hunger.
Ona kitu alichokisema mfalme.
See what the king said.
Nisomee mstari wa kuanzia 33 mpaka 36.
We're reading from the book of Genesis, chapter 41, verse 33 to 36. Genesis chapter 41, verse 33 to 36.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 33 mpaka 36. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba. Na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa.
Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitu ambacho Yusufu alikisema.
Praise the name of the Lord. This is what Joseph said.
Sasa nisikilize kwa makini.
Now listen carefully.
Kila mtu
Every person
ana hiyo miaka 7 ya shibe
has the years of plenty
na miaka 7 ya njaa.
and the 7 years of famine.
Geukie mwenzako,
Turn to your neighbor.
mwambie kila mtu
Tell them everyone has 7 years of plenty and 7 years of famine.
ana miaka ya shibe na miaka ya njaa. Ni jukumu lako wewe kujua ufanye nini.
It is your responsibility to know what to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Farao aliota ndoto,
Pharaoh had a dream.
na ni ndoto ambayo aliiota.
It's a dream that he had.
Ninaamini kabisa kwa Mungu ndio ilikuwa mara ya kwanza kumwambia Farao juu ya hiyo ndoto.
I believe it was the first time for God to speak to Pharaoh in a dream.
Hakuwahi kumwambia kabisa.
He'd never spoken to him before.
Alikuwa anaweza kuota ndoto za kishetani, ndoto za sambusa.
He had ungodly dreams before.
Lakini Mungu kumwambia
But for God to tell him,
ilikuwa ndo mara yake ya kwanza, na aliota mara mbili.
it was the first time. And he had the dream twice.
Kwa Farao, tamchora Farao hapa.
I'm drawing Pharaoh here.
Hapo vipi?
Can we please appreciate our Baba's drawing skills?
Kwa hiyo Farao
Now Pharaoh
aliota ndoto, na hiyo ndoto ilikuwa ni ndoto ya kimungu.
had a dream. It was a godly dream.
Akawa ameota hiyo ndoto kwamba kutakuwa kuna miaka 7 ya shibe
And the dream, there will be 7 years of plenty
na miaka 7 ya njaa.
and 7 years of famine.
Kwa Farao aliota hiyo ndoto akiwa hapa.
So Pharaoh had a dream when he was here.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kwa aliota hiyo ndoto
Now he had that dream
kabla miaka 7 ya shibe haijaanza.
before the 7 years of plenty began.
Kuna watu mko hapa mna uwezo wa kuanza kuota ndoto mkiwa hapa.
There are people here, you are able to dream while still at this stage.
Yaani nisikilize kwa makini sana.
Listen to me very carefully.
Inawezekana sio ndoto, lakini unashangaa kuna fursa ambazo zinatokea.
Maybe it's not a dream, but there may be opportunities coming to you.
Utashangaa kuna kazi ambazo unazipata.
There are opportunities and jobs that you get.
Kila ukifanya dili kidogo tu unapata matokeo makubwa sana.
Each time you do a deal, you get huge results.
Jua kabisa uko hapa.
Know that you're in this stage.
Kila ukianzisha biashara unashangaa unafanikiwa kwa ukubwa sana.
Every time you start a business, you succeed in massive ways.
Jua kabisa uko kwenye miaka ya shibe.
Understand you're in the years of plenty.
Kama Yusufu yuko kwenye maisha yako angekushauri
If there was a Joseph in your life, he would advise you.
kwamba wekeza,
You should save, invest,
kwa sababu kuna miaka mingine ya
because there are other years of famine.
hivi. Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Katika maisha yetu yote haya,
In all our lives,
kila mtu huwa kuna kipindi cha kujiliwa kwake.
every person has a time when they are succeeding.
Kila mtu kuanzia ambaye hajaokoka mpaka aliyeokoka huwa kuna kipindi cha kujiliwa kwake.
From the saved to the unsaved, there's a time for you to prosper.
Ni kipindi ambacho mambo yake yanakuwa ni mazuri sana.
It's a time when everything is going tremendously well.
Ndio unasikia kwamba acha kabisa. Ile miaka 5 iliyopita nilikuwa nafungisha meza pale.
You hear
Meza zote zile nilikuwa najaza bia, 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 bia. Acha kabisa.
a person speaking about the plenty they had during 5 years.
Sasa hivi uko wapi?
But where are they now?
Kuna miaka kabisa ukikumbuka
There's a time, if you remember, you were able to take planes from city to city.
ulikuwa unaweza kupanda ndege tu kwa mmoja mpaka mwingine. Sasa hivi mbona hamna?
What's happening now?
Kuna miaka kila kitu kikifanya kilikuwa kinaenda vizuri sana,
There was a time when everything you touched,
kwa sababu hiyo ilikuwa ni miaka ya shibe.
because it was a time of plenty, you flourished in all things.
Wewe nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Wasichana, Bwana Yesu asifiwe.
Ladies, praise be to Jesus.
Wasichana, Bwana Yesu asifiwe.
Ladies, praise Jesus.
Kila mtu kwenye maisha yako, sawa, kuna kipindi ambacho Mungu alimleta mtu ili amuoe.
Every person. For every lady, there was a time God brought someone for you to marry.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Ukikuta mtu ana miaka 45, miaka 50, sawa, ukimuuliza atakwambia tu kuna mtu alikujaga kwenye maisha yangu
If you find someone, if you speak to someone age 45 or 50, they'll tell you there was someone who once came to my life
ambaye alikuwa na upendo wa kweli kabisa.
who had true love,
Nikafanyaje? Nikamkataa.
and I rejected him.
Nikampiga kibuti.
I rejected him
Kwa sababu kuna wakati wa kufanyaje? Wa kujiliwa.
because there's a time of prosperity and plenty.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho
So this is a time when
unatakiwa kuweka akiba.
you must save.
Kwa sababu ikivuka hii miaka,
Because once these years are past,
ikifika huko hapa
once you reach this point
na miaka ya njaa ikaanza,
and the years of famine begin,
utakoma.
you will surely suffer.
Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha somo gumu kidogo eh?
Praise the name of Jesus. This is a tough subject I'm teaching today.
Sasa pata picha.
Now imagine
Farao angekuwa hakuota ile ndoto, what will happen?
Pharaoh. If Pharaoh never had that dream, nini kingetokea?
Angeona na miaka 7 iliyojaa shibe, lakini angejiona kuna miaka 7 mingine
If he had seen their years of plenty, but he had seen other years
ambayo ni ya njaa.
that had famine.
Ndio maana mimi nakufundisha leo.
That's why I'm teaching you today.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Nisikilize. Usije ukasema mbona mimi sijijui. Kama hujijui, jua hujafikia.
Don't ever say you're not self-aware.
kwa hiyo miaka 7 ya shibe.
If you're not aware, make sure you've not, it definitely means you haven't reached that stage.
Kama umefikia utakuwa unaijua.
If you haven't reached that stage, then maybe that's why you're unaware.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yes. Geukia mwenzako.
Turn to your neighbor.
Mwambie wewe vipi?
Ask them, what's up?
Uko kwenye miaka ngapi?
Which stage are you in?
Ndio maana kuna umuhimu sana kanisa likajifunza namna ya kusave hela.
That's why it's very important for the church to learn how to save money.
Na ni vizuri sana Mungu akakushtua, na ndio maana nakushtua sasa
And it's very important. And that's why God is alerting you now.
kwamba jua kabisa nikiwa katika ile miaka 7 ya shibe
When you're in those years of prosperity, you must save.
lazima ni save hela. Kuna mtu mmoja
There's someone,
alikuwa ananisimulia,
he was telling me,
nafikiri hata John anamjua.
I'm sure Pastor John knows him as well.
Akiwa kwenye miaka 7 ya shibe,
When he was in his years of plenty,
bendi zote zilikuwa zinamtaja majina.
every band was singing his name because he was giving them money.
Si anatoa hela. Kwa akiwa kakaa hapo wanamtaja jina, labda Papa Sunbella.
Whenever they saw him, example, Papa Sunbella,
Nikienda pale mbele nawapa, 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 nawapa.
whenever he went, he would rain money on them.
Hakuwa anajua
He was unaware
kwamba yuko hapo.
that he was on this stage.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa hata kama uko huku,
Now, even if you're here,
nitakufundisha namna gani utaweza kufanya.
I will teach you what to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Umekaa umetafakari ukasema, da, kwa kweli miaka yangu 7 ya shibe
You may be thinking about the years of plenty that you wasted.
nishaila yote. Sasa hivi nateseka kweli na miaka 7. Hata kama uko huku, Mungu atakusaidia.
Even if you're at this stage, God will deliver you.
Kwa hiyo kitu ambacho nakisema, Mungu hufanya kitu kwa wakati.
God does everything at a time.
Alikuwa anajua kabisa ile ndoto asingeipeleka kwa Yusufu, akaipeleka kwa Farao.
He was aware. If he hadn't given the dream to Joseph and given it to Pharaoh,
Kwa sababu Farao ndo mkuu wa nchi.
because Pharaoh was the king
Na akiwa anajua kabisa Yusufu yuko gerezani, atamtafsiria tu.
and he was aware Joseph was in prison, he would interpret for him.
Sikiliza, wakati mwingine ukiota ndoto kuna mtu atakayetaka kutafsiri.
Listen, sometimes if you have a dream, there is someone that will interpret it for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa Mungu akiwa ni Mungu wa wakati, akawa anajua kabisa sitamwacha Farao
God was aware he would not leave Pharaoh.
afike huku,
He would not let him reach the stage.
nitamwambia Farao akiwa hapa.
I will tell him when he's at this stage.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa Mungu ni Mungu wa wakati.
So God is a God of specific timing.
Amen.
Amen.
Na ndio maana
And that is why,
ukimwangalia Danieli, Biblia inasema kwa kusoma vitabu
if you look at Daniel, the Bible says by reading books,
alijua. Kwa kumbe kuna maarifa mengine yako kwenye vitabu vyetu,
so there's knowledge that we get from books.
hayako kwenye social network.
They are not on social networks.
Biblia inasema kwa kusoma vitabu
The Bible says by reading books,
Danieli alijua
he gained knowledge
kwamba huu ni wakati wetu sisi wa kutoka.
that this is our time to exit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kuna vitu vitatu.
There are three things.
Sasa sijui kama nitavimaliza vyote. Nitaendelea somo ile wiki nyingine. Kuna vitu vitatu
There are three things
ambavyo ni muhimu sana
which are extremely important
ili uweze kwenda na uchumi wako, ili uweze kwenda na mali zako.
for you to be able to move well with your finances, for you to depart with your finances and your properties.
Namba moja, Mungu anataka tumtumikie tukiwa na hela zetu.
God wants us to serve him while having our money.
Kwa nini Mungu kakuokoa wewe?
Why did God save you?
Ili uweze kumtumikia.
For you to be able to serve him.
Sio tu uende mbinguni, lakini uweze kumtumikia kwa hela zako.
Not just to go to heaven, but for you to be able to serve him with your money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nisomee kitabu cha Kutoka
Read the book of Exodus,
mlango wa 10
chapter 10,
mstari wa 24.
verse 24. We are reading from the book of Exodus, chapter 10, verse 24.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 10 mstari wa 24. Farao akamuita Musa na kumwambia, Haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Soma tena huo mstari.
Read again.
Kutoka mlango wa 10 mstari wa 24. Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema Farao akamuita Musa
The Bible says Pharaoh called unto Moses and he told him,
na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana.
go ye and serve the Lord.
Kumtumikia, weka herufi kubwa hapo.
Write in capital letters to serve the Lord.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu
Your flocks and your herds,
na waachwe,
they should remain.
watoto wenu na waende pamoja na nyinyi.
Your children can go along with you.
Hapo Farao anasimama kama shetani, si ndio?
Pharaoh is standing in the place of the devil.
Anamwambia, sikilizeni,
He's telling them,
kondoo zenu na ng'ombe zenu mtaziacha hapa,
your flocks and your herds, leave your flocks and your herds here.
ila familia yenu na uzao wenu wote mwende mkamtumikie Bwana.
But your family and your entire generation, you can go and serve the Lord.
Na ndicho ambacho anakitaka shetani kwako.
And this is what the devil wants from you.
Anataka ufundishwe tu kwa habari ya kwenda mbinguni,
He only wants you to learn about going to heaven.
lakini juu ya uchumi wako
But he doesn't want you to know anything about your wealth.
Na kanisa zuri siku zote lina balance diet.
And a good church always has a balanced diet.
Ukienda na masuala ya uponyaji, watu wanaoumwa wote watakuwa nyumbani kwako, watakuwa kanisani kwako.
If you speak about healing, there will be a lot of people that will come to seek healing.
Si una hiyo injili? Wanakuja, si wanasikia kwamba pale tukienda tunapona.
They will come because they hear they will get healed when they come to you.
Kwa wote hao watakuja kwako.
They will all come to you.
Kila Jumapili utakuwa unaombea wanapona, unaombea wanapona, unaombea wanapona.
You'll pray every Sunday and they will be healed.
Kama injili yako ni ya deliverance, kila mtu akifungwa anakuja kwako.
If
Akifunguliwa anaenda kanisani kwake.
your calling is deliverance, they will all come when they want to be delivered. And after deliverance, they will leave.
Lazima tuwe na balance diet. Bwana Yesu asifiwe.
We must have a balanced diet, praise the Lord.
Sasa shetani alikuwa anajua kabisa, au Farao alikuwa anajua kabisa kwamba hawa mali zao wanatakiwa waziache hapa,
Now the devil, he was aware, or Pharaoh, he was aware that these people, they must leave their possessions here.
wanatakiwa waende na watoto wao.
They should only go with their children.
Na ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi.
And this is what is happening now.
Unakuta mkaokoka,
Find a person is saved.
swala la kuombea uchumi wake
They don't pray about their finances.
ni kanisani, kanisani na wewe.
They're always in church.
Sisi tumeweka hapa service saa 11 jioni.
We have services here at 5 p.m.
Maana yake utoke hapo ukafanye kazi, ukitoka kazini njoo hapa.
After, go to work, and after you leave work, you can come here.
Kuna mtu mmoja akana niambia kitu.
Someone once told me,
Akana niambia, yani unajua? Nikamwambia nini? Akaniambia sisi wote tunaendaga kwa Sunbella akiwa anafanya kazi.
he said, we all go to Pastor Sunbella when we're working.
Manake ni nini?
What does this mean?
Aliliweka hili kama biashara. Jina la Bwana libarikiwe.
He placed this as a business. Praise the name of the Lord.
Kuna watumishi wengi wanafanya huduma,
There are many men of God who are doing ministry.
lakini wewe umekuja kwa Pastor Sunbella ili uweze kusikiza Mungu anasema nini juu ya kwako wewe.
But you came to Pastor Sunbella so you can hear what God is saying concerning you.
Umeelewa?
Do you understand?
Maana yake hata kuna vitu ambavyo utatakiwa kuvifanyia kazi ukiwa huko kazini kwako, ambapo hao watu watakuja kwako wewe
This means there are things. This means there are things you should work on even at work.
na kusikiliza kitu ambacho Mungu anataka kifanye kwako wewe.
And the people will come to hear.
Jina la Bwana libarikiwe.
They will come to you to know what God wants to do in your life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna kiongozi wa wana wa Israeli.
There was a leader of the people of Israel.
Alikuwa anaitwa Musa.
His name was Moses.
Musa alikuwa na hasira kweli kweli.
Moses had a temper.
Na nisikilize,
Now listen.
kipindi hicho anawaambia wana wa Israeli waache kondoo sijui na mbuzi au na ng'ombe,
When he was telling the Israelites to leave their flocks
waviache pale afu waondoke.
and to leave,
Nakumbuka wamekaa miaka mingapi?
and they had been enslaved for 430 years.
430 utumwani. Nafikiri walikuwa wanamuuliza Musa, imekuwaje sasa? Yaani kama akituruhusu twende, sisi tutaondoka, hatuna shida kabisa, tutaondoka wote.
I'm sure they were asking
Lakini haya mambo ya ng'ombe na mbuzi sisi tutayaacha.
Moses, how come?
Lakini kuna kitu Musa akasema.
But there's one thing Moses said.
Mstari wa 25 na 26, mlango wa 10, kutoka mlango wa 10 mstari wa 25 na 26.
Exodus chapter 10, verse 25 and 26. We are reading from Exodus chapter 10, verse 25 and 26.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 10 mstari wa 25 na 26. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu wanyama wa dhabihu na sadaka za kuteketezwa.
And Moses said, you must give us animals for sacrifices and burnt offerings.
Usiniambie kwa habari ya kubakiza wanyama hapa.
Don't tell me about leaving flocks.
Anaongea mbele ya Farao,
He's speaking in front of Pharaoh,
ili tupate kumchinjia Bwana wetu dhabihu.
so that we may sacrifice unto the Lord our God.
Mstari wa 26.
Verse 26.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi.
Our cattle shall also go with us.
Hautasalia nyuma ukwato mmoja.
There shall not be an oof left behind.
Yaani hatutaacha hata ukwato mmoja.
We will not leave even a single oof.
Tutabeba vitu vyote twende navyo kwa Mungu.
We will carry everything and take it with us to God.
Kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Ona kitu anachokisema hapa. Nasi hatujui hata tutakapofika huko
The Bible says, for therefore we must take to serve the Lord, and we know not with what we must serve the Lord until we come thither.
ni kitu gani ambacho hicho itatupasa kumtumikia Bwana.
We do not know with what we must serve the Lord.
Musa aliongea mbele ya Farao
Moses spoke in front of Pharaoh
kwamba sisi hapa tutaenda na watoto wetu wote, haina shida, lakini hautabaki hata ukwato.
that we will live with our children, but we will not even leave an oof.
Manake kitu kimoja anachosema, hautabaki hata ukwato.
One thing he was saying,
Manake uchumi wetu sisi hautabaki nyuma yetu.
we will not leave a single oof, meaning our finances will not stay behind.
Haijalishi tunaenda kumtumikia Mungu, tutakomba vitu vyote tuende navyo.
We will take everything with us as we go to serve the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja,
I was speaking to someone,
akawa ananielezea
and he was telling me
kwamba kuna kipindi mamake alikuwa na kansa,
there was a time his mother had cancer.
na alikuwa na kansa stage 3,
It was stage 3 cancer.
na alikuwa na kansa ya damu.
It was cancer in the blood.
Kwa akahangaika hapa, haikuwezekana.
They struggled but never succeeded to treat it.
Akapelekwa India, akarudi hapa, bado ikawa ni changamoto.
She was taken to India, but still it was not sorted.
Kwa ndani wa moyo wake
So in his heart,
huyo mkaka akawa anajua kwa kweli hapa nitampoteza mama yangu.
this man thought he was going to lose his mother.
Lakini mke wake
But his wife,
akiwa kazini,
while at work,
kuna mtu mmoja akawa ameshare naye story
someone shared a story with her
kwamba alikuwa anaumwa mguu, akaenda kwenye kanisa moja na ule mguu wake ukapona.
that he was sick and went to one church and the leg was healed.
Yule mama akaja kumweleza mume wake.
The lady went and told her husband,
labda tuingie pale kwenye lile kanisa,
maybe we should go to that church.
yamkini anaweza akaponywa.
Probably she could be healed.
Kwa sababu nimeambiwa kwamba
Because I was told
kuna mtu mmoja aliyekuwa kazini kwetu alienda kwenye hilo kanisa na mguu wake ukapona.
there was one person from my work went there. Their leg was healed.
Kwa sasa unajua baba akamwambia, basi mchukue nendeni tu.
The man permitted them to go.
Akamchukua wakaenda kanisani.
She took the mother and they went to church.
Na hilo kanisa lina mabati
And that church merely had steel.
na lina waumini kama 40, 30.
And the congregation had about 40 to 30 people.
Kwa mtumishi alivyofundisha,
So when the man of God was teaching, he called upon the sick and prayed for them.
akaita wagonjwa na kuwaombea. Aliwaombea,
As he was praying for them,
yule mama akajishangaa anapata nguvu.
that woman was shocked. She was beginning to feel better.
Alikuwa hawezi kutembea, akawa anaweza kutembea.
She couldn't walk, but now she could again.
Kwa hiyo akarudi nyumbani.
So she went back home,
Yule mama akijua kabisa kuna kitu Mungu kafanya, akamuelezea yule baba.
believing that there was something God had done. She told that gentleman,
Yule baba kwa sababu alikuwa ni msomi,
because that gentleman was an educated person,
ikabidi aende naye hospitali.
and went to the hospital with her again.
Walivyoenda wakapima, wakagundua kwamba kansa haipo tena.
They took tests and found that the cancer was gone.
Usipige makofi kwanza, nisubirie kwanza.
Don't clap first, let me finish.
Kwa hiyo yule mama, yule baba na yule bibi yao,
So that lady, the gentleman, and the old lady,
mioyo yao ilifurahi sana.
their hearts were very happy.
Yule baba kwa sababu alikuwa anampenda Mungu, akasema nitajiandaa niende kwa ajili ya sadaka ya shukrani.
Because that gentleman loved God, he prepared to go for Thanksgiving service.
Kwa yule mchungaji
So that pastor,
walikuwa na semina, yule mama akaenda
they had a seminar and that lady went.
akawapa huo shuhuda.
He gave them the testimony.
Kanisa zima lilifurahi.
The whole church was happy.
Kwa hiyo yule mama na yule dada wakahamia kanisani kwake.
So that lady and her daughter Noah moved to that church.
Yule baba kame ameuchuna kidogo,
That gentleman stayed back for a while.
akaenda kwenye kanisa jingine.
He went to another church.
Unajua wanaume.
You know us men.
Kwa hiyo wakati wa kupeleka sadaka ya shukrani ukafika,
So when it was time to give the Thanksgiving offering, it came.
wakachukua sadaka ya shukrani wakaenda kwenye lile kanisa,
They went to the church with their Thanksgiving offering and they gave it up.
wakatoa sadaka ya shukrani. Yule mhubiri alihubiri kitu kizuri sana,
The pastor taught a great lesson.
akaita watu kuokoka.
He called people to be saved.
Na yule baba moyo ulimchoma sana, akaamua kuokoka.
And that man's heart was convicted and he decided to get saved.
Baba akiokoka na mama pia ameokoka, si ndio eh?
If a man is saved, a woman is also saved, right?
Aha. Sasa baba, mama alikuwa anamwombea baba.
Now the wife was praying for the husband.
Kwa hiyo baba akiamka na mama pia akaamka, wakaenda wakaokoka.
So the man and the wife went together. They were both saved.
Wakaandikwa majina pale, wakamuona mchungaji,
They saw the husband. They saw the pastor.
na mchungaji akawa nao karibu sana,
Sorry. The pastor was very close to them.
karibu sana.
Extremely close.
Yule baba alikuwa anafanya kazi kwenye NGO.
That man was working at an NGO.
Alikuwa na magari matatu.
He had 3 cars.
Alikuwa na V8 na Harrier na gari jingine la chini.
He had a V8, a Harrier, and another car.
Sasa yule mchungaji akawa karibu nao sana sana.
Now the pastor was very close to them.
Anakuja anakula dina, anakuja anakula lunch.
He came to them and dined with them several times.
Mchungaji akasikia maono
The pastor heard a voice.
kwamba, akamwambia yule baba kwamba nimepata maono kwamba gari yako unatakiwa kunipa mimi.
He told that father that I have a vision that you must give me your car. Imagine.
Na yule baba kwa sababu alikuwa na moyo mkuu, alikuwa anafikiri sasa kama mtumishi kasema, na mtumishi anamsikia Mungu sana,
And that man, because he had a very great heart, he said, if the man of God says this, and he is hearing directly from God,
kwa akaamua kulitoa lile gari.
so he decided to give that car.
Kumbuka yule mchungaji ana kanisa la watu kama 40 50.
Remember, the pastor's congregation was about 40 people.
Kuweka mafuta ya V8 ni gharama.
Putting fuel in that car is expensive.
Kwa hiyo yule mchungaji akamwambia inabidi wewe unanipa hela ama?
So the pastor said, you also have to give me money for fuel.
Kwa akanampa hela.
So he was giving him money.
Wanaenda kanisani wanarudi.
They would go to church and return.
Yule jamaa akalibadilisha lile kanisa.
And And that man completely transformed the church.
Kutoka kwenye kanisa la mabati mpaka likawa la block.
From a church of steel to a church that was built with blocks.
Yule mchungaji akapata maono mengine.
And the pastor had another vision.
Kwaya yake ilikuwa inaitwa kuhudumu sehemu mbalimbali.
His choir was called to minister in several places.
Kwa hiyo akaambia inabidi ulitoe gari lako kwa ajili ya kwaya.
He said, you must give your car for the choir.
Yule akalitoa ile gari.
A man gave the car.
Wakawa na gari moja wanalitumia pamoja.
They had one car that they used together.
Nisikilize, hata kama mtu umeokoka, hata kama mtu unampenda Mungu sana, issue ya imani ni changamoto.
Listen, even if you're saved, faith is a challenge no matter how saved you are.
Kuna mtumishi mmoja
That's why there was one man of God.
alikuwa anamhoji profesa,
He was interviewing a professor
alikuwa anasali huko South Africa.
that was praying in South Africa.
Alimuona akila majani.
He saw him eating grass.
Yaani mchungaji kasema vitu, watu wakatoka wakaenda kula majani. Si unajua ile story eh?
People went to eat grass.
Akamuona yule mchungaji, akamuona yule mtu.
He saw that person.
Akamuuliza, ilikuwaje na wewe ukaenda kula majani?
He asked him, how come you also went to eat grass?
Akamwambia hilo ni swala la imani ndugu yangu.
He said, it's a matter of faith.
Kwa hiyo akawa ametoa gari V8, ametoa na Harrier.
So he gave out his V8 and Harrier.
V8 kaitoa kwa ajili ya mchungaji na Harrier kaitoa kwa ajili ya kanisa.
V8 for the pastor and Harrier for the church.
Sasa wakati wanaendelea kusali kule, akawa anasikiliza mahubiri yangu YouTube.
Now as they proceeded to pray there, he was listening to my teachings on YouTube.
Anasikiliza, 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 anasikiliza.
He was listening over and over.
Akaja kunitafuta siku moja.
He came to me one day.
Wakati ananitafuta,
As he was sitting me,
nikakaa naye, akaniambia, yani mama yangu alikuwa anaumwa kansa. Akanielezea na jinsi mama yake alivyopona.
he told me about his mother's story of cancer.
Lakini akaniambia na sadaka alizozitoa kanisani wakajenga ukuta mzuri sana.
He told me about the offerings he gave in church.
Akaniambia lakini shida yangu ni moja, ni kuhusu mchungaji.
But he said, I have one problem. It's about the pastor.
Ananiambia mpewa maono
And he said, man of God, he was given a vision to be given my car.
atumie gari langu. Nikampa gari lakini sijampa kadi.
I gave him my car, but I didn't give him the card.
Akaniambia kapewa tena maono aweze kutumia ile gari yangu Harrier.
He was given another vision to use my Harrier.
Nikampa gari lakini sijampa kadi.
I gave him the car, but I didn't give him the card.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Mara nyingi sana shetani anakuja hata kwa yule mtu ambaye unamwamini sana.
Most times, the devil comes even to the person that you trust in so much.
Shetani alijua kabisa kama nitaupata moyo wa huyu ni kutumia huyu mchungaji.
The devil knew, if I can get this man's heart, it's through his pastor.
Lakini mimi nikana shangaa,
And I was shocked.
mchungaji una kondoo mzuri sana,
How can a pastor have a very, very good person in the congregation?
ilitakiwa umjenge aendelee kupata hela ili aje kuleta kanisani.
You must build him to gain more wealth so he can bring more to church.
Lakini wewe ndo kwanza unachukua gari, unachukua gari.
But you're taking more and more from him.
Kwa hiyo akaniambia, yani sasa hivi nimepata hasara kwenye njia yangu, lakini shida ni mchungaji.
So he told me now, I've incurred a lot of loss in my NGO. But the problem is the pastor.
Niambie,
Please tell me,
mchungaji ni shida au sio shida? Nikamwambia ndugu, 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 ndugu.
is the pastor a problem or not a problem? And I told him, brother, brother,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the name of the Lord.
Nikamwambia kitu kimoja.
I told him one thing.
Siku zote sadaka unaitoa kwa upendo.
All the time when you give an offering, you give out of love.
Ukiitoa V8 yako kwa upendo kwa mchungaji hakuna shida.
If you give your V8 out of love, there's no problem.
Ukitoa Harrier yako kwa upendo kwa mchungaji hakuna shida.
If you give your Harrier out of love, there's no problem.
Lakini umetoa tu kwa sababu ya maono aliyokuwa nao mchungaji wako.
But you only gave because of the vision of your pastor.
Na mbona moyoni mwako unapata uchungu?
Then why are you disheartened?
Nikamwambia hiyo sio sadaka.
That's not an offering.
Nikamwambia kuna kitu ambacho shetani alikuwa anakijua, akaamua kumtumia mtu unayemwamini sana.
I told him there's one thing. The devil took advantage of the person you trust the most.
Huyo mtu tuko naye hapa.
There's one person of that in this congregation.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko naye hapa.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord.
Alihama lile kanisa akaja hapa.
That person left that church and came here. That person is here.
Kwa nini alikuja hapa? Ni kwa sababu alikuwa ameumia.
Why? He came here because he was damaged.
Unajua mtu anaenda kanisani, anamwangalia tu mchungaji.
The person's going to church and looking at the pastor.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mimi nawaambiaga watu, hata ukiona mchungaji wako anapenda sana pesa,
So I tell people, Even if your pastor loves money
anapenda sana pesa, jua huo ni udhaifu wake, wala sio maono wala sio nini, huo ni udhaifu wake tu.
a lot, understand that's his weakness. That's not a vision, it's a weakness.
Kwa hiyo makini sana, ujue wakati wa kumpa na wakati wa kutokumpa.
So be very careful to know when to give and when not to give.
Tusimame.
Let's all stand.
Musa akamwambia Farao, hatutaacha hata unyayo.
Moses told Pharaoh, we will not leave a single hoof.
Kichwani kwako jua kabisa
In your mind, just be aware.
kuna ndoto aliyoiota Farao.
There's a dream that Pharaoh had.
Kuna miaka 7.
There are 7 years.
Fahamu kabisa uko katika umri gani, uko katika majira gani.
Understand in which stage you're in.
Kama ndo uko mwishoni kabisa kule, haina shida.
If you're at the very end, don't worry.
Haina shida.
Do not worry.
Tutaonana Jumapili ijayo.
We'll meet next Sunday.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Funika macho yako tuombe.
Close your eyes and let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, asante Mungu kwa ajili ya somo ambalo umelianza. Ninajua kabisa, ninajua kabisa, ninajua kabisa utaenda kutusaidia ili twende na mali zetu zote tulizo nazo, ili tukakutumikie wewe vyema. Ninajua shetani hana furaha na sisi. Najua shetani anataka tuache mali zetu nyuma, tuende sisi na watoto wetu. Na sisi tumeamua kwamba tutaenda na mali zetu na watoto wetu tukamtumikie Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Sante Mungu kwa ajili ya ndoto ambayo ulimpa Farao. Imetutafakarisha tujue kwamba tuko katika majira gani, na wewe unafanya kazi kwa wakati, kwa wakati. Ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen.